Bima Pub, urahisi wa maisha.
Limepita sasa, wenyewe watu wa kazi tunaingia hapa leo. Na tuna kikosi kipana. Mwakani ubingwa mapema. Tunatangaza ubingwa mapema, shughuli mapema inaisha.
Ila watu umeona pia sajili za watu wengine pia.
Unasema?
Umeona sajili za upande wa pili pia.
Nimeangalia usajili wao. Hakuna usajili pale mamangu. Yaani pale wameleta watu wa kucheza SINGELI. Sisi tumeleta watu wa kazi. Nafikiri wewe mwenyewe unajua. Wale upande wa pili wanazungumza, lakini wanajua kabisa kwamba ukiangalia upande wa pili tumesajili watu wa kazi. Na tunaenda kuwashia moto huko Super League kwanza, tunaanza kuwashia moto huko. Tukifika huko sisi ni kukusanya kusanya, nataka kuja mbele nikipiga kwenda mbele.
Hapa ni Miquissone, hapa yuko Fabrice Ngoma, unaona kitu cha namna gani? Bado hujamweka Chama Saido.
Nakwambiaje pale kocha mwaka huu yeye ndo atachanganyikiwa, aweke nani atoe nani? Kwa sababu na Sadio Kanouté, Putin, Mzamiru Yassin kiungo punda mbeba mizigo asiyeshindwa kazi. Hapo una ngoma. Yaani kocha atachanganyikiwa mwenyewe. Sisi tuna kikosi kipana. Unaona usajili Luis Miquissone, Onana, watu wa kazi. Kwa hiyo tuna uhakika mwaka sisi tunachukua kombe mapema, ni hakuna msimu ambao sisi tunakwenda kuenjoy kama msimu wa mwaka huu. Tunachukua kombe mapema sana.
Mwambie chochote ya mwenyekiti wa bodi Salim Abdalla Muhene Chageni.
Salimu Abdalla try again, mwenyekiti wetu wa bodi, huna baya huko ulipo, uishi miaka mingi. Mwaka huu mmetutendea haki. Yaani wana Simba hatuna deni na nyinyi. Sisi sasa hivi tuna deni na wachezaji tu basi. Na sisi kama wana Simba jukumu letu kuja uwanjani kama hivi, kujaza uwanja, kuchangia mapato ya timu. Wenzetu wanalalamika tu, tumeweka kiingilio kidogo. Hakuna. Wao walitaka kutafuta hela usajili siku ya tamasha. Sisi viongozi wetu pesa zipo, timu ina pesa. Sisi leo ni siku ya burudani, sio siku ya kutafuta hela ya usajili.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji bado.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.